Naam, natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumapili ya hii leo. Tuanze kuangazia kurasa kwa ini. Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi nchini Tanzania, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amesema serikali imefungua kwa muda machinjio ya Vingunguti wakati matengenezo yakiendelea ili kupunguza adha inayowakuta wananchi kwa sasa ya kukosa nyama, hali inayopelekea kupanda kwa bei jijini Dar es Salaam. Waziri Mwigulu amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wafanyakazi na watumiaji wa machinjio hayo kwa lengo la kuangalia namna ya kuboresha machinjio hayo yaliyokuwa yamefungwa kwa muda wa siku 5, huku waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu akisema ofisi yake itahakikisha kanuni za afya zinafuatwa kwenye machinjio hayo.
Kwa hiyo tumekubaliana leo watengeneze baadhi ya maeneo ambayo yanawezekana, kwa sababu tayari vifaa wanavyo, vikiwepo hivyo vya maji, waweke maji yaanze kupatikana. Lakini la pili, kati ya leo na kesho waweke zile mashine za kuning'inizia ng'ombe wakati wa kuchuna. Lakini la tatu warekebishe yale mabomba tuliyosema ya upande ule kule pamoja na upande wa nje huko ambako ni tofauti na eneo la kuchinjia. Lakini kwa kutambua kwamba bei ya nyama imepanda kutokana na machinjio hizi mbili kufungwa, tumekubaliana wachinjaji wajipange kwenye siku 3 kabla ya siku ya kutengeneza sakafu, wajipange wachinje wale ng'ombe na mbuzi ambao tayari walikuwa wako mnadani wanasubiri, ili kuondoa huu upungufu wa nyama ambao umeshajitokeza. Na wakati ule ule siku ambako machinjio nyingine ile itafunguliwa, ambao ni kwenye Jumatano hivi, itakuwa imesharekebishwa. Hawa wa huku na wenyewe warekebishe katika siku 3, wawe wameshatengeneza sakafu ile pale ili kuweza kukidhi matakwa ambayo ni ya kikanuni na kisheria za wenzetu hawa wa afya.
Kadri tunavyotaka nyama iwepo katika mabucha yetu, wananchi wapate nyama kwa bei nafuu, lakini lazima tuhakikishe hiyo nyama ni salama, imechinjwa katika mazingira safi na salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa hiyo wakati Mheshimiwa Mwigulu angependa kuona ng'ombe wengi wanachinjwa, mbuzi wengi wanachinjwa na nyama imejaa, sisi kama Wizara ya Afya ni wajibu wetu kuhakikisha kanuni za afya na usafi zinazingatiwa. Kwa hiyo kwa sababu lakini na sisi ni wa viongozi, hali ya nyama imekuwa mbaya, ndio maana tumesema yale ya haraka sasa hivi yarekebishwe leo leo ili sisi tuweze kufungulia haya machinjio, ikiwezekana hata usiku baadhi ya ng'ombe na mbuzi wachache wachinjwe ili nyama iweze kurudi madukani.
Tuendelee na kurasa. Afisa ushirika wa manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Ladislaus Mwanansao amewataka wanachama wa chama cha kuuza magazeti wawe na nidhamu ya fedha watakazokuwa wanakopeshwa katika SACCOS zao ili waweze kukuza mitaji yao na kujiletea maendeleo. Mwanansao ametoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa SACCOS ya Umoja wa Kuuza Magazeti, huku akishauri kuwepo kwa mafunzo ya kibiashara yatakayowezesha wafanyabiashara kuuza magazeti waweze kukuza biashara zao kwa kupitia mikopo hiyo.
Chama cha akiba na mikopo, cha ushirika wa akiba na mikopo, wale viongozi wao, na si viongozi tu, wanachama wanatakiwa kuwa na nidhamu juu ya hizi fedha wanazokuwa wamezikopa na hatimaye waweze kurejesha, kwa sababu wakishazikopa watatakiwa kuzirejesha pamoja na faida. Kwa hiyo changamoto watakazokutana nazo, moja, kwanza ni uelewa wa wanachama. Wanachama wengi wanakuwa hawana uelewa juu ya vyama vyetu vya ushirika. Kwa hiyo wao, kitu cha kwanza wanatakiwa kuhakikisha wanawapa elimu ya ushirika, elimu ya uendeshaji wa biashara, na hatimaye watakapokuwa wameamua kuwakopesha, wanahakikisha kwamba fedha hizi wanazowakopesha hawakupewa bure, waende wakafanyie biashara, na baada ya kufanyia biashara wazirejeshe pamoja na faida.
Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, maana kazi yetu sisi ina changamoto nyingi sana.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumapili ya hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi na nikutakia wakati murua na bomba kutoka hapa EATV.